Chama cha Ford Kenya kimekuwa cha mwisho kati ya vilivyokuwa vyama tanzu ndani ya NASA kwenye hatua inayoashiria mwisho wa muungano huo.
Na chama hiki sasa kikijiunga na kile cha ANC, Wiper na ODM kuvunja mkataba wa muungano huo. Moses Waweru ana taarifa hii kwa kina.
On matters NASA, Ford Kenya does and hereby withdraws from NASA coalition with immediate effect.
Kauli ya kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula kwamba chama chake kimeridhia kujitoa kwenye mkataba uliounda muungano wa NASA ndio imekuwa msumari wa mwisho kwenye jeneza la muungano huo ambao umedumu kwa miaka 4. NASA bila shaka ulikuwa muungano madhubuti wa kisiasa kuwahi kuundwa katika historia ya Kenya, muungano ulioleta pamoja vigogo wa kisiasa kutoka vyama vya upinzani kwa lengo la kutoa ushindani mkali kwa serikali iliyokuwepo. Muungano wa NASA uliojumuisha vyama vya ODM, Wiper, ANC, Ford Kenya, chama cha mashinani na vyama vingine vidogo uliweka historia kwa kushawishi mahakama ya upeo kutupilia mbali uchaguzi wa urais kutokana na kasoro zilizokuwepo. Lakini hata hivyo muungano huo ulisusia uchaguzi wa marudio ulioandaliwa. Usuhuba wa Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mpinzani wake chini ya muungano wa NASA Raila Odinga kupitia handshake ya mwaka 2018 ndio uliokuwa mwanzo wa mwisho wa NASA. Kutoaminiana kati ya viongozi wa NASA kukaanza. Suala la ugavi wa rasilimali kutoka kwa serikali kuu kati ya vyama tanzu pia limechangia pakubwa kusambaratika kwa muungano wa NASA. Chama cha ODM kikilaumiwa kwa kuhodhi pesa za ustawishaji wa vyama.
Na tunataka haki yetu, tunataka tupewe pesa yetu. Tunapewa ama tusipewe? Ahadi ni nini? Dawa ya deni ni kufanya nini?
Baada ya kujitenga na NASA, Ford Kenya sasa imeamua kujiimarisha kutoka mashinani pamoja na kujenga uhusiano na vyama vingine chini ya muungano wa One Kenya Alliance.
We have formed One Kenya Alliance. We invite ODM and its leadership. If they are willing to join us, they join us as one among equals so that we can be able to move together. Remember that politics is about interests. It is not about enmity or personalities or grudges. Yesterday's opponents are today's allies. Yesterday's political adversaries are today's political partners. And that's how politics goes.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye chama chake awali kilijitoa kwenye mkataba huo wa NASA, alikuwa katika eneo la Pwani alikofanya mkutano wa faragha na wajumbe pamoja na viongozi waliochaguliwa kwa chama hicho. Mkutano wa Kalonzo Mombasa ukiwa pia ni njia ya kuimarisha Wiper kabla ya kukamilisha mazungumzo ya kujiunga na muungano wa One Kenya Alliance.
We have no problem. We are going to have to build already. We have taken the leadership, One Kenya Alliance. OKA. OKA tuko tayari kabisa. And we welcome every friend who wants to act in the best interest ya kuokoa nchi hii kutoka kwa wafisadi ajiunge nasi, including ODM, by the way.
Baada ya NASA kuzikwa kwenye kaburi la sahau, sasa macho yote yanaangaziwa kwenye karata ya mwaka 2022 ambapo vigogo wa siasa wako mbioni kuunda miungano mingine mipya. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.